Asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Ashura Mohamed, natokea Kigamboni.
Eh.
Mimi nilikuja hapa kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonionyeshea kupitia madhabahu hii.
Ndio. Eh.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo miaka 7 iliyopita.
Ndio.
Tumbo lile lilikuwa nikitembea njiani na inaonekana kama mama mjamzito kabisa, maana tumbo linakuwa kubwa, lakini kila ninavyoenda hospitali hakuonekani kitu chochote.
Eh.
Nimemaliza waganga na mahospitalini, lakini hamna kitu chochote kinachoonekana.
Ndio.
Mwaka jana mwishoni, kuna mtu anasali hapa katika kanisa hili akaniambia, dada, kwa nini unateseka miaka yote? Yaani kila mwaka mimi lazima lije tumbo linakaa kama mtu mwenye mjamzito na linacheza kabisa kitu kama kuna mtoto.
Eh.
Unaona? Lakini baadaye, baada ya kuniambia vile nikasema hapana, siku yangu haijafika. Ile siku yangu ikifika nitakanyaga mwenyewe huko kwa mchungaji wenu.
Amen. Aha.
Mwezi wa kwanza, siku ya kwenye kongamano la kwanza la kanyaga mafuta lilikuwepo tarehe 3 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Mimi nilifuatilia kongamano nikiwa nyumbani kwangu kwa kupitia simu yangu ya mkononi, na mafuta niliyokanyaga nao ni mafuta ya kupikia nyumbani.
Ndio.
Lakini wakati nilipokanyaga hayo mafuta nisikani, wakati unaombea mafuta ilikuja shoti kubwa sana ilitoka kwenye simu ikaja kapiga ile chupa nilikuwa nimeshika ya mafuta.
Eh.
Pale pale mimi nikaa nimeishiwa nguvu kabisa. Na yani namshukuru Mungu, kwanza siku nilikuwa sizipati kabisa siku zangu za siku zangu mimi. Napata kama yani mfano wa napata kama yani kitone tu kwa kila mwezi.
Eh.
Lakini nilivyohudhuria hapa namshukuru Mungu, mwezi ulioisha nimepata siku zangu kwa wingi sana.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nimetumika muda wa siku 3. Baada ya siku 3 zilivyopita, siku ya 4 nikawa nimesikia kuna kitu kinanichoma kama misumari kupitia mgongoni mpaka kiunoni.
Eh.
Pale pale nikasikia ngoja niende msalani. Baada ya kwenda chooni nikapushi kitu kikatoka, yani likitu hata silielewi kwa kweli. Hilo hapo.
Ndio hilo hapo.
She piled something after using anointing oil.
Natoka nilivyotoka hilo kitu ndio tumbo likapotea. Yani tumbo likawa vizuri kabisa, yani nimekuwa msichana sasa hivi.
Umekuwa msichana.
Nimekuwa msichana kabisa.
Stomach has
Njoo hapa wakuone, njoo hapa.
She returned the glory to Jesus. She said that her tummy was very big like you.
Hilo kitu lilotoka lilikuwa linatembea au ni kitu tu limesimama?
That thing come out.
Ilivyokuwa tumboni kilikuwa kinatembea kama mfano wa mtoto kabisa.
Lakini baada ya kutoka,
It was moving inside the tummy.
Lakini baada ya kutoka mpaka sasa hivi nipo vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
tumbo lilikuwaje?
Tumbo lilikuwa kubwa kabisa, yani nikitembea kama mtu mwenye mimba kabisa.
After coming out now, she's okay. That thing make her look like a pregnant woman.
Pigieni Yesu makofi. Njoo. Neema iwe juu yako, pokea baraka.
Receive grace.